Ukisikia ex anuniwe ama ex hachukiwi, ndio hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba mara baada tu ya bidada Wema Sepetu kuweza kujifungua, basi Diamond aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, na kwenye ile posti aliweza kuandika maneno mengi sana, lakini key point ilikuwa ni kuwaomba kila la kheri na pia kuweza kuwashukuru na pia kuwapongeza, yani vitu vyote vya Wema aliweza kuposti pale, na aliweza kuandika caption akimshukuru mzee mzima Whozu. Just imagine sehemu ulikopita wewe unaishindwa kufanikisha, alafu rafiki yako akapita akafanikisha, mtoto akaja. Hii inakuwaje? Lakini Diamond hajaweka kinyongo chochote kile, aliyakuwa Wema ni ex wake, ex inabaki kule kule, lakini kuongeleshana lazima tuongeleshane. So ameweza kumwaga pesa ya kutosha. Unaelewa neno pesa, sio vijipesa, pesa ya kutosha. Ni kiasi gani ambacho ameweza kuweka na ni kiasi gani ambacho ameweza kuwapatia Whozu pamoja na Wema Sepetu. Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kuweza kubonyeza chaneli yetu hii ya Bongo Recap, maanake hapo utapata story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa ndani ya mipaka ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. So unasubiri nini? Hem, nakuomba sana bonyeza neno subscribe. Okay, baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpongeza Whozu kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi zaidi walikuwa wanatamani, na kulizuka kauli moja ambayo ilikuwa inasema wanaume wa daa wote wameungana wakajikusanya, lakini cha ajabu wameshindwa kumpa mimba bidada Wema Sepetu. Tukumbuke kwamba Wema hajadeti na mtu mmoja since time ago, alikuwa amedeti na watu kadhaa, lakini mtu maarufu zaidi ambaye amedeti nao ni wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina TID, wengi wengi tu, na wengine ambao aliamua asiwaweke hadharani kwa sababu kadri alivyokuwa anazidi kuwaweka watu wale wapenzi wake hadharani au mapenzi yake hadharani, ndivyo vile majungu yalikuwa yanaongezeka. Wanakuambia umetoka kwa Diamond, hujabeba ujauzito, umehamia kwa mwingine tena, au Diamond hana nguvu za kiume. Lakini ukija kuangalia muda huo, Diamond tayari ana mtoto kwa Hamisa Mobetto, ana mtoto kwa Lulu, ana mtoto yani tofauti tofauti. Sasa hii ikaonekana kabisa Diamond yuko salama, lakini Wema ndio ana matatizo. Basi Wema akajichenga akaenda kwa mtu mwingine, Alikiba naye akashindwa. Alikuwa anabadilisha sana watu ili mradi aweze kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji, lakini wazungu wanakuambia unfortunately, badful wonderful enough, hakuweza kufanikisha kile ambacho alikuwa anakitaka, kwa maana penzi lake ndio lilikuwa linatakiwa sana pale, lakini by the way haikuwa hivyo ambavyo yeye alikuwa anataka, na mwisho wa siku penzi likavunjika. Sasa alizunguka kwa muda mrefu, na baada ya Whozu penzi lake na tunda lilivyovunjika, basi ikawa ni fursa mpya kwa Wema Sepetu kuweza kuingia kwenye penzi jipya na Whozu, na hapo ndio ilikuwa mwanzo kabisa wao kuweza kufahamiana nao pia kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa bora na kitakuwa kizuri pia. Sasa stories zikawa ni nyingi sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, na pia mambo yakawa ni mengi. Sasa mimi nimekuja hapa kukujuza kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kumwaga mtonyo wa kutosha. Nimekwambia kwamba pesa ambayo ameweza kuiweka Diamond Platnumz ni pesa ndefu sana sana, kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kutokana na story ambazo zipo sasa hivi mara baada ya Wema Sepetu kuweza kujifungua mtoto. Imagine ex wako amejifungua lakini bado unampelekea pesa. Wewe kuweza? Wewe unaweza au ndo hivyo ukiachana na ex wako hutaki hata kupokea simu, hutaki kumuongelesha, yani stories zinakuwa ni nyingi, visa vinakuwa ni vingi. Hebu niandikie kupitia comment section hapo, wewe ungeweza. Lakini kabla huja comment, basi subscribe YouTube channel yetu. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kama huu hapa, akiwapongeza kwa mara nyingine, huku akisema kwamba akaweka na screenshot ya muamala pale, japo aliweza kuhide zile pesa, lakini ilionekana kabisa moja kwa moja kwenda kwenye account benki ya Whozu. Aliweza kuandika account benki ya Whozu kwa sababu Whozu ndo ameweza kufight kweli kweli, sio mchezo, sio mchezo sana. So ameweza kuandika hivi Diamond Platnumz kupitia Snapchat: Hongera sana kaka mkubwa Whozu, ni kwa mara nyingine tena natoa pongezi yangu kwako. Usijiulize kwa nini nimekuwa natoa pongezi sana kwako, au ukaona kama nina nia mbaya kwako ama nina nia mbaya kwa Wema, lakini kiuhalisia nina furaha kubwa sana kwa kuwa Wema nilishawahi kuishi naye na mfahamu vizuri, japo ilikuwa ni mbaya sana kwamba uhusiano uliisha bila sisi Kuona mtoto, lakini hiyo haijalishi kwamba hakupata mtoto na hakustahili kupata mtoto. Kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu ameweza kukipata kwako. Ubinadamu ni kuweza kuthaminiana, kuweza kupendana na pia kuweza kujali kwa kila jambo. Haimaanishi mimi niliachana na Wema kwa ubaya, bali kila mtu tu aliamua kufuata mambo yake. Hivyo hiki ambacho umeweza kukifanya brother, mimi pia ni familia ya hicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na nikipata muda tutakuja kuzungumza vizuri zaidi kwa hicho ambacho umeweza kukifanya, kwa sababu ni ujasiri mkubwa ambao umeweza kutuonesha na pia ni mambo mazuri zaidi ambayo umeweza kuyapanga. Siwezi kuzungumza mengi sana brother, lakini kiuhalisia ni kwamba wewe ni gentleman halisi. Kiuhalisia umejua kumpa funzo na pia umejua kuwapa funzo wanawake wengi ambao wamekata tamaa. Huenda tatizo likawa sio kwao tu, tatizo likawa kwetu pia, japo kwake pia likawa ni kubwa zaidi. Nakuomba sana umlinde huyo bidada. Najua penzi lenu lina moto na sio kwamba mimi ni mshauri wa mambo ya mapenzi, lakini kiuhalisia sasa hivi fitna itaongezeka zaidi. Sio kila mmoja amefurahi nyie kuweza kupata mtoto, na sio kila mmoja amechukia nyie kuweza kupata mtoto, lakini kiuhalisia wapo wanaochukia kabisa kuwaona nyie mkiendelea kutamba na mkiendelea kuishi katika maisha yenu ambayo ni mazuri zaidi. Na kuomba sana brother, mtunze sana huyo mtoto, na pia nakuomba sana bro, uweze kuishi vizuri na bidada Wema Sepetu, kwa sababu yeye amekutegemea wewe na furaha yake yote kaiweka kwako. Imagine. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz kupitia Snapchat. Lakini sasa kitu gani ambacho nimeweza kuthibitisha kwamba ameweka pesa ya kutosha ni kwamba pale kwenye screenshot ambayo ameweza kuweka hii caption, ameweza kuweka muamala wa kutosha, na pia si hivyo lakini ameweza kuhide, kuficha kiwango ambacho kimeenda kwenda hapo. Lakini inaonekana namba si haba, masifuri sifuri ya kutosha mzee wangu. Kwa hiyo kusema tu bana, wameokota vya kutosha, wameokota pesa nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia sio Diamond tu, pia kuna mashabiki wengine ambao wameweza kuinvest na kuweza kuweka pesa yao ya kutosha tu hapa ambapo penzi lile limenawiri na pia penzi lile limeweza kupata mtoto moja kwa moja. So kwa upande wako wewe vipi, ungeweza kutuma kiwango hichi kwa ex wako ama una bana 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 bana? Ex nishaachana naye mimi. Masuala ya kwanza kurudiana kutafutana inakuwa sio nzuri sana na haifai, au vipi? Niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla ya comment basi nakuomba sana ubonyeze neno subscribe. Hii ni Bongo Recap.